Msaidizi sasa wa klabu ya Simba Suleiman Matola. Mchezo umemalizika, mmepata ushindi wa magoli 2-0 na mmetangulia hatua ya fainali. Kiufundi mchezo ulikuwa namna gani?
Ya, cha kwanza siku zote mechi ya mtoano inakuwaga hakuna rahisi kwa sababu ukifanya makosa unatoka ujue. Kwa hiyo kiufundi mechi haikuwa rahisi, japokuwa nafikiri tulikuwa ni wazuri kuliko wapinzani wetu toka kipindi cha kwanza. Tumeweza kumiliki mpira kwa asilimia kubwa na kuweza kutengeneza baadhi ya nafasi. Nafikiri tatizo letu bado vile vile kutumia nafasi. Lakini tuliweza kupata goli moja kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili vile vile tumeongeza nguvu baada ya kufanya sababu kuja baadhi ya wachezaji, kwa tumeweza kupata goli la pili. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutinga katika hatua yetu ya fainali sasa.
Swali?
Coach, tumeona baadhi ya wachezaji wametoka wakiwa wanachechemea, tukianza na Chama, Miquissone pamoja na Chasamo, tumeona pia amefungwa ice miguuni. Kwa upande wako unadhani hii inaweza kuathiri vipi kuelekea mchezo?
Ya, ni kweli wachezaji watatu kama nilivyosema, Chama, Luis na Ladaki wametoka wakiwa na chechemea, na nafikiri tunasubiri ripoti ya madaktari mpaka kesho tutajua injury yao ni ya muda gani au ni ya kawaida. Baada ya hapo sasa tutajua ni jinsi gani ya kwenda kutokana na sajili tuliokuwa nao.
Coach, hongera kwa matokeo, poleni kwa safari. Nataka nifahamu Fred Michael Koublan alipata nafasi ametupia. Pengine kama mwalimu ukiwa katika benchi la ufundi, unahisi pana haja ya mwalimu mkianza kupanga lineup kuanza na mshambuliaji, kwa sababu endapo anapoanzaga mshambuliaji mara nyingi sana mnakuwa na asilimia kubwa kupata matokeo?
Ya, unajua siku zote game inakwenda kutokana na game unayokutana nayo. Kwa hiyo plan ya game inakuja na timu unakutana nayo. Kwa hiyo kuna game zingine ambazo unaweza ukaenda na first nine na game zingine ukaenda na striker. Lakini nafikiri kwa Fred imekuwa ni kitu kizuri. Mechi ya pili mfululizo anafunga kwake, nafikiri hakuna kitu ambacho mwalimu anahitaji kama striker kufunga. Kwa hiyo kama anaweza kutupia hivi, nafasi kwake itakuwa iko wazi kwenye timu.
Swali lingine?
Yes coach, kwanza hongera kwa kufika katika hatua ya fainali. Lakini swali langu ni kwamba mlipitia kipindi kirefu kidogo bila kupata matokeo ya ushindi, almost michezo minne. Mchezo huu leo dhidi ya KVZ imefanikiwa kupata ushindi ambao umewapeleka katika hatua ya fainali. Tutegemee kuiona Simba ambayo imesha gain momentum kuelekea kwenye mchezo wa fainali na michezo mingine ambayo itaendelea, ama tuseme kwamba tuna count KVZ kama ni opponent ambaye alikuwa ni weak?
Ukisema opponent ambayo ni wiki, naweza kusema kwamba sio, kwa sababu hii ni mechi kabisa zinakwenda kwenye mtoano. Nafikiri waliofanya uchaguzi wa timu hizi waliangalia vigezo vya nani kuweza kuingia ujue. Lakini naweza kujibu swali lako la kwanza, tumecheza game karibuni 4 bila kupata matokeo. Kwetu sisi nafikiri imekuwa ni nzuri kwa klabu kubwa kama Simba, ujue kucheza mechi 4 bila kupata matokeo yani kitu kigumu sana. Kwa hiyo leo tumepata matokeo na nafikiri unaweza kuwa ni mwendelezo mpaka kufika finali.
Swali mawili ya mwisho. Nataka mtu mpya kwanza kama yupo. Kama yupo tafanya yeye afu atamaliza.
Sawa, coach, tumeona pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa jukwaani, kwa mfano kama Saido, labda wanasimba wangependa kufahamu hali zao kiafya pamoja na wachezaji wengine ambao.
Naomba tukae kwenye dakika 90. Swali lingine pale.
Coach, bad memory 13 Januari mmepoteza hapa katika michuano ya Mapinduzi. Mmerejea tena, umepata nafasi ya kwenda katika michuano ya Muungano fainali. Unakwenda kukutana na timu yoyote ambayo itapita siku ya kesho. Unahisi kuna dalili yoyote kwa hichi mlichokionyesha hapa dakika 90 kurejea na ubingwa katika ardhi ya Dar es Salaam Tanzania?
Ya, nafikiri ni kweli tuna kumbukumbu ya kukosa ubingwa hapa Mapinduzi Cup, kitu ambacho kikweli hatutaki kijirudie. Tumemaliza mechi ya nusu finali, tuna siku mbili kuhakikisha tunatengeneza timu ambayo itakuwa iko imara kwa ajili ya finali na kuweza kuchukua ubingwa.